West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine niko hapa kwa ajili ya kukujuza yule mrithi wa Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025, kwani tangu Abdelhak Benchikha aondoke ndani ya kikosi cha Simba, majukumu yote ya kuiongoza Simba katika michezo ya mwisho alikuwa nayo Juma Ramadhani Mgunda, lakini mpaka sasa kikosi cha Simba kimeshafikia makubaliano na kocha mpya ambaye atakuja na wasaidizi wake kuelekea msimu wa 24 25, huku usajili wa wachezaji wazuri, wachezaji bora, wachezaji wenye uwezo mkubwa lakini na umri mdogo ukiendelea. Mpaka sasa wameshamsajili na kumtambulisha Lameck Lawi kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union, lakini pia wamemsajili Steven Mukwala kutoka Asante Kotoko ya nchini Ghana, yeye akiwa ni Mganda, lakini pia bila kusahau Joshua Mutale kutoka Dynamos ya pale nchini Zambia, bila kusahau Jean Charles Ahoua, huyu ni mrisi wa Clatous Chota Chama akipiga miguu yote miwili na akicheza nafasi tatu tofauti kama ambavyo Clatous Chota Chama alikuwa akicheza ndani ya kikosi cha Simba, akicheza winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia akicheza nambari 10. Hayo ni yote yanayoendelea ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia ishu ya kocha mpya anayekuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha, huyu ni Fadlu Davids, yeye ni raia wa Afrika Kusini akiwa ni mzaliwa wa Mei 21, 1981, akitumia mfumo wa 4-2-3-1 kama mfumo wake pendwa katika aina yake ya ufundishaji. Lakini miaka ya nyuma alishawahi kuwa mchezaji akipita vilabu mbalimbali kama Maltesburg, Silver Stars pamoja na Vasco da Gama, zote za pale pale nchini Afrika Kusini. Lakini katika kari yake ya soka amekuwa kocha katika klabu ya Maltesburg United ambayo alishawahi kuichezea, baadaye akajiunga na Orlando Pirates, kisha Loco Moscow na baadaye kujiunga na Raja Casablanca kama kocha msaidizi. Alijiunga nayo ilikuwa Juli 1, 2023, lakini mpaka sasa yupo huko na atatoka huko na kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24 25. Lakini hata kuja peke yake kocha Davids Fadlu, yeye atakuja na wasaidizi wake. Kwa mfano Darian Wilken, yeye ni kocha msaidizi, lakini pia Moez Kaje, yeye ni mtaalamu wa video analysis, bila kumsahau Leodei Bijen, yeye ni kocha wa viungo. Lakini kocha huyu pia atakuja na kocha wake wa magolikipa, kwa sababu Kadena, kocha wa magolikipa msimu uliopita ndani ya kikosi cha Simba aliachana na kikosi cha Simba. Hicho ndicho kinachoendelea, ishu ya kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba.